Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: usawa wa kijinsia waangaziwa zaidi huko Paris, Ufaransa. Tutamsikia mmoja wa vijana anayeshiriki katika tukio hilo. Idadi ya wafanyakazi wahamiaji kimataifa imeongezeka kwa milioni 5, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la ajira duniani ILO. Na mashinani tutaelekea kaskazini mwa Uganda. Baki nasi. Ni Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka 2021. Hongera kwa kufanikiwa kuingia katika nusu ya pili ya mwaka 2021. Na sasa ninakukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda, karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Hii leo huko Paris nchini Ufaransa kumeanza jukwaa la siku tatu la kusaka kusongesha usawa wa kijinsia kwa kujumuisha vijana katika kufanikisha lengo hilo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa. Mkutano huo unafanyika kwa kuzingatia kuwa miaka 25 baada ya mkutano wa kimataifa wa wanawake huko Beijing nchini China, bado usawa wa kijinsia unasalia ndoto kwa maeneo mengi. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, hadi sasa hakuna taifa linaloweza kujinasibu kwamba limefikia usawa wa kijinsia katika nyanja zote, na ndipo likawa na kikosi kazi cha vijana 40 kutoka maeneo mbalimbali duniani wa kusongesha kizazi cha usawa au Generation Equality. Miongoni mwao ni Abel Koka wa shirika la Restless Development kutoka Tanzania, ambaye yuko tayari Paris, Ufaransa kushiriki mkutano huo, na sasa anaeleza matarajio yao.
Lengo letu ni kuhakikisha tunawaweka wafanya maamuzi kwenye kiti moto ili kuweza kutoa matamko ambayo yatasaidia upatikanaji wa usawa wa kijinsia kufikia mwaka 2030, yani 2030. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba yale malengo ya kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii yanatolewa matamko mahususi, sio ahadi tu, lakini ni nini kinaenda kufanyika ili kuleta usawa wa kijinsia.
Na je, tangu kuundwa kwa kikosi kazi hicho kuna mafanikio yoyote?
Tangu tumeanza kazi na UN Women tangu mwaka 2019, tumeona mabadiliko mengi kwa sababu mwanzoni vijana walikuwa hawapewi nafasi ya kushiriki kwenye ngazi za maamuzi, lakini pia kuwahimiza viongozi wao kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii, lakini pia vijana walikuwa hawashiriki kwenye hizi harakati za kuleta usawa wa kijinsia. Lakini kupitia kikosi kazi hichi cha Umoja wa Mataifa au UN Women tumeweza kuwaonyesha vijana kwamba usawa wa kijinsia hauwezi kupatikana bila sisi kuwa katikati ya harakati na juhudi mbalimbali za kuleta usawa wa kijinsia. Na kwa kufanya hivyo tumeshiriki kwenye kuandaa midahalo mbalimbali ambapo vijana wametoa mawazo yao ni nini kifanyike ili usawa wa kijinsia uweze kupatikana.
Vipi kuhusu fursa ya kusongesha ajenda ya usawa?
Nuru na fursa ipo kwa sababu viongozi sasa hivi tofauti na nyuma wameanza kusikiliza vijana nini wanataka ili kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii, lakini pia mataifa yameona fursa ya kuwekeza kwenye juhudi mbalimbali za kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nuru ipo kwa sababu kile kilichofanywa na wakina mama wa Beijing mwaka 1995 vijana wanasukuma sasa hivi kwa kuwahimiza viongozi wao kuleta mabadiliko chanya ya kumweka mwanamke na msichana katika ngazi au chachu ya maendeleo.
Na je, kuna vipingamizi?
Vipingamizi huwa havikosekani kwenye jambo zuri lolote, na kipingamizi kimoja ni kwamba vijana wengi bado hawana uelewa, sio vijana tu, hata wanajamii, ya nini usawa wa kijinsia, lakini faida zake katika jamii nini. Kwa hiyo pia vijana wanakosa rasilimali, fedha, vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya kusukuma gurudumu la kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba wafanya maamuzi, watu kutoka asasi za kiraia, kuona ni namna gani wanawekeza kwenye rasilimali fedha, vifaa, lakini pia mafunzo mbalimbali kwa vijana na wanajamii ili waelewe usawa wa kijinsia ni nini, faida zake ni nini, ili nao waweze kuunga juhudi kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazozuia mwanamke na msichana kuwa na nafasi Haki sawa baina yake na wanaume na wavulana.
Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la ajira duniani ILO inakadiria kwamba kati ya mwaka 2017 na 2019 idadi ya wahamiaji wa kimataifa imeongezeka kutoka milioni 164 hadi milioni 169, sanjari na kuongezeka idadi ya wafanyakazi wahamiaji. Flora Nducha anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, makadirio ya kimataifa ya ILO kuhusu wafanyakazi wahamiaji, matokeo na mfumo inaonyesha kwamba mwaka 2019 wafanyakazi wahamiaji wa kimataifa walikuwa karibu 5% ya wafanyakazi wote duniani na kuwafanya kuwa chachu muhimu ya uchumi wa dunia. Ripoti imeongeza kuwa miongoni mwa idadi hiyo, wafanyakazi wahamiaji vijana wa umri wa kati ya miaka 15 na 24 wameongezeka pia kwa karibu 2% sawa na wafanyakazi milioni 3.2 tangu mwaka 2017 na kufikia mwaka 2019 idadi yao ikafika milioni 16.8. Licha ya idadi yao kuwa ni kubwa, ripoti hiyo imeweka bayana kwamba mara nyingi wafanyakazi hao wahamiaji wako katika ajira za muda mfupi, zisizo rasmi au zisizo na ulinzi, hali ambayo inawaweka katika hatari kubwa ya usalama, kuachishwa kazi na kufanya kazi katika mazingira magumu. ILO pia imesema janga la korona au COVID-19 limezidisha changamoto kwa wafanyakazi hao wahamiaji, hususan wanawake ambao idadi yao ni kubwa katika ajira zinazolipa ujira mdogo, kazi zisizo na ujuzi mkubwa na wana fursa ndogo sana ya ulinzi wa hifadhi ya jamii, huku wakiwa hawana chaguo lolote la msaada wa huduma za msingi. Manuel Tomei, mkurugenzi wa ILO kitengo cha hali ya ajira na ubora, amesema janga la COVID-19 limeanika hali bayana ya wafanyakazi hao. Wafanyakazi wahamiaji mara nyingi ndio wa kwanza kuachishwa kazi, wanakabiliwa na changamoto kufikia huduma za matibabu na mara kwa mara wanaachwa katika mikakati ya kitaifa ya sera za kukabiliana na COVID-19. Kulingana na ripoti, zaidi ya theluthi mbili ya wafanyakazi wahamiaji wamejazana katika nchi za kipato cha juu zikiongozwa na Ulaya na Asia ya Kati, ikifuatiwa na Amerika, nchi za Kiarabu, Asia na Pasifiki na Afrika ikiwa na idadi ndogo zaidi. Asilimia kubwa ya wafanyakazi hao wahamiaji ni wanaume, ambapo jumla yao ni milioni 99, huku wanawake wakiwa milioni 70 na wanawake wengi wakiajiriwa katika sekta za huduma ikiwemo za afya, kazi za majumbani, kulea wagonjwa, usindikaji wa vyakula, kilimo, huku wanaume wengi wakiajiriwa katika tasnia.
Punde ni mashinani ambapo tutaelekea kaskazini mwa Uganda kumsikiliza kijana Balehe anayejitolea kuelimisha jamii yake dhidi ya ndoa za utotoni. Baki nasi.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vilevile katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Uganda linafadhili mradi wa Mama kwa Mama ambao unajengea uwezo maafisa wa ustawi wa jamii wanaopita kila kaya maskini kusaka barubaru na vijana balehe waliopata mimba katika umri mdogo na kuwapatia stadi za ufundi ili hatimaye waweze kujipatia kipato na kubadilisha maisha yao. Tuungane na Lea Mushi akitusimulia zaidi.
Wilaya ya Kasese nchini Uganda, video ya shirika la UNICEF inaanza kwa kuonyesha binti mwenye umri wa miaka 14 kwa jina la Mary akiwa amebeba mtoto wake mgongoni na kuni mkononi akiingia ndani ya nyumba yao. Kisha akipuliza moto kupika huku mwanaye akiwa mgongoni. Mary sio jina lake halisi.
Yeye alipata mimba akiwa kidato cha kwanza, kitendo kilichowahuzunisha sana wazazi wake, kwani aliacha shule na kukaa nyumbani. Maisha yake yaliokolewa na mfanyakazi wa ustawi wa jamii aliyepatiwa mafunzo na UNICEF kupitia mradi wa Mama kwa Mama ili kusaidia wasichana wenye madhila kama Mary. Mradi unawapatia mafunzo ya kufuma vikapu, kuoka keki ili wapate fedha za kujikimu, na ndoto ya kurejea shuleni inarejea.
Nganzire erisuba omwa sukuru kundi
Nataka kurudi shule sababu nataka kuja kuwa muuguzi ili niwatibu wasichana wengine. Mtoto wangu akiwa mkubwa, nataka kurudi shule.
ngatambira abandi nayi.
Na ujumbe wake kwa barubaru wengine akisema,
Kusangwa eributha simulikyi
Hakuna uzuri wowote wa kushiriki ngono katika umri mdogo kama wetu, sababu utapata mimba na ndoto zako zote zitasimama. Wenzako watakuwa wanaendelea na shule, wakati wewe umekaa nyumbani ukilea mtoto.
wukithalo nimulembera omwana.
wilaya ya Kasese ina jumla ya vikundi 47 ambavyo vinatoa ufundi stadi ili kuwapa uwezo mabinti hawa kuwa na mwanzo mpya. Mary, nuru imemwangazia tena, anafunua madaftari yake ili ajisomee, maana anarejea shuleni kuendelea na masomo ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi.
Na sasa ni mashinani, tunaelekea katika wilaya ya Terego kaskazini mwa Uganda ambako tunamwona msichana mdogo ambaye ameamua kujitolea kupambana na ndoa za utotoni ambazo zimeshamiri katika jamii yake.
My name is Asianzu Kevin Brenda, age 17 years old, an adolescent volunteer, studying in Orientin Secondary School in Terego District.
Jina langu ni Asianzu Kevin Brenda. Nina umri wa miaka 17, barubaru ninayejitolea. Ninasoma shule ya sekondari katika wilaya ya Terego.
I'm going to raise my voice on school dropout.
Nitapaza sauti yangu kuhusu suala la kukatisha masomo.
School dropout has affected girl child in my community, where parents are putting pressure on their girls to get married before finishing their education.
Kutoendelea na masomo kumewaathiri watoto wa kike katika jamii yangu, ambayo wazazi wanaweka shinikizo kwa mabinti zao kuolewa kabla ya kukamilisha elimu yao. Viongozi wangu, hebu tuhakikishe watoto wote wawe katika shule na wanasoma hadi wanamaliza elimu yao.
My dear leaders, let's make sure that all children are
Na hebu tuepuke ndoa za utotoni.
until they finish their education, and let's avoid child marriage.
Shukran Asianzu Kevin Brenda, na kila laheri katika harakati za kuwakomboa watoto wasichana wenzako. Nami kufikia hapo naweka nukta ya siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Halikadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana katika app ambayo ni UN News ambayo unaweza kuipata katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.